Habari za asubuhi Watanzania wenzetu. Mimi kwa jina naitwa Kapil Dave na mimi na coordinate BAPS Charities Tanzania, ambayo BAPS Charities imesambaa nchi nyingi duniani. Uwepo wetu hapa Tanzania pia upo hapa Dar es Salaam, Mwanza, Arusha na Tanga. Sisi kutoka mwaka 2015 tumeungana na taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete ambayo iko hapa Dar es Salaam. Mzee wetu marehemu Mzee Subhash Patel ndio alianzisha hiyo project pamoja na taasisi ya JKCI, na sasa hivi leo hii tumefika hapa katika taasisi ya JKCI na tunaye hapa mkurugenzi mkuu Dr. Kisenge ambayo ametupokea na tumefanya naye projects nyingi sana kutoka 2018 mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi tumesha sponsor zaidi ya watoto 450, na leo tumeona hapa tumepledge milioni 250 zingine ambayo itasaidia kutibu watoto wetu wa Tanzania wenye matatizo, na nitawaomba Watanzania wengine wajitokeze kwa wingi mstari wa mbele, kwa sababu hii taasisi, uwepo wa taasisi hii ni kitu kikubwa sana hapa. Sisi tujivunie kwanza, Tanzania tuna taasisi kama hii ambapo sasa hatuoni kwamba kuna hitaji yoyote kwenda nje kutibiwa kwa ajili ya matatizo ya moyo. It is a state of art heart institute facility here available in Tanzania. And tunawapongeza na tunawashukuru Dr. Kisenge na timu yake ya JKCI kwa kazi wanayofanya, na tunaiona, ndio maana inatuleta hapa mara kwa mara kufanya hiyo activity.
Naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Siku ya leo taasisi tunayo furaha kubwa kabisa ambapo wenzetu wa BAPS Charity wamekuja tena katika taasisi yetu, na wenzetu wa BAPS Charity wamekuwa na sisi tangu taasisi ilivyoanzwa mwaka 2015, na mwenzetu ambaye amefariki Subhash Patel ndio alianzisha hii, na tangu 2015 ambapo leo tunasherehekea miaka 10 ya kuzaliwa kwa Jakaya Kikwete. Taasisi ya Jakaya Kikwete imepata mchango mkubwa sana kutoka BAPS Charity. Mchango wao si tu fedha, mchango wao umeleta mambo mengi sana. Kwanza umesaidia hata katika masuala ya elimu kwa madaktari na manesi ambao wapo, kwa sababu hela hizi tu hazitumiki kuwasaidia watoto, zinatumika vile vile katika kununua vifaa tiba na vile vile kuwapa mafunzo hawa madaktari. Kwa hiyo ni zaidi ya pesa wanazozitoa. Kuna mambo mengi yamefanyika, na taasisi yetu kufikia kuwa moja ya taasisi bora Afrika Mashariki na ya Kati, yani ni ya kwanza, na kuwa taasisi ya tatu Afrika. Mchango wa BAPS Charity ni mkubwa sana. Tunawashukuru wenzetu wa BAPS Charity kwa sababu vile vile wanaisaidia serikali yetu, wanaisapoti serikali yetu. Kwa niaba ya waziri wa afya, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana BAPS Charity kwa support wanayoitoa kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, serikali inatoa zaidi ya asilimia 70 kuwasaidia watu. Kwa hiyo tunahitaji support ya watu mbalimbali, na BAPS Charity wamekuwa kipaumbele cha kuisaidia serikali yetu inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwasapoti watoto. Watoto hawa wanapopata haya matibabu Wanakuwa na maisha mazuri, wameokoa vifo ambapo pengine watoto wangeweza kufariki. Kwa hiyo ndio maana nasema msaada huu ni zaidi ya pesa, kwa sababu unaingia katika kuokoa maisha, lakini msaada huu unajenga taifa la kesho, kwa sababu tunasema watoto ni taifa la kesho. Unapowasaidia basi unaijenga Tanzania mpya. Babs Charity inajenga Tanzania mpya. Kwa hiyo tutoe shukrani zetu za dhati kwa Babs Charity kujenga Tanzania mpya. Asante sana.